إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo ni kwa unwan au maudhui man huwa ad-da'i al-awwal ila al-islam, kwa maana ni nani mlinganizi wa kwanza kwenye Uislamu? Ni nani mlinganizi wa kwanza kwenye Uislamu? Kwa lengo gani maudhui yawe kumtafuta mlinganizi wa kwanza kwenye Uislamu? Kwa sababu huweza kuona rahisi ukasema mlinganizi wa kwanza fulani moja kwa moja. Nani mlinganizi wa kwanza kwenye Uislamu? Ukasema mlinganizi wa kwanza fulani au mlinganizi wa kwanza nkina fulani, ukaona pengine ni wepesi, na ni wepesi mno kujibisha. Lakini hapa kuhusisha maudhui ni nani mlinganizi wa kwanza kwenye Uislamu, hapa tunataka kujua mlinganizi. Mlinganizi mpaka awe na ulinganizi. Ulinganizi utakuwa ni nini? Fadhila za ulinganizi. Mlinganizi atakiwa aweje kwenye ulinganizi wake? Kwa jukumu gani? Na hili jukumu alilopewa ulinganizi wake, daraja yake iko vipi, ili mtu kwenye ulinganizi awe hana mchezo, mwenye kulingania awe hana mchezo mchezo kupitia kwa kulingania kwake, na mwenye kulinganiwa asiwe na mchezo mchezo katika kupokea ulinganizi. Kwa nini? Kwa kugeuza macho yake au fikra yake kujua huu msingi wa ulinganizi nini, mlinganizi nani, na jukumu hili latoka wapi, kwa nani, mwenye hili jukumu daraja yake ni ipi. Asingefanya mchezo mtu katika ulinganizi huu, wala mlinganizi asingekuwa na mchezo kabisa katika kulingania kwake. Ndipo tukahusisha maudhui kwa kusema ni nani mlinganizi wa kwanza kwenye dini. Kwanza mbwa kutazama sisi ad-da'watu min khilali mafhumiha lughawi, da'wa kupitia kwa ufahamu wake wa kilugha ni mkondo. Ad-da'watu min khilali madluliha al-istilahi ni mkondo. Ad-da'iyatu, ad-da'watu, zote zatuvutia sisi wenye kulingania na kuwavutia walinganizi waweje kwenye jukumu hili, Jukumu ambalo leo hivi sasa lina mchezo mmoja mkubwa sana, si kwa walinganizi walinganiao, si kwa wenye kulinganiwa. Waislamu watukufu, dawa imeenea maneno yake kwa nakala tofauti tofauti ya wanavyuoni wetu waheshimiwa. Shika tu kwanza mawili matatu kwenye kujua dawa. Ulinganizi, umjue mwenye kulingania. Bila shaka ulinganizi ni annidau, ni mwito. Ni mwito ulinganizi. Wewe sema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani mzuri? Angalia, ukenda kwenye ayat kwanza katika madluluha lughawiya haki, utakuta kupitia kwa adhana ni ulinganizi huo. Sasa angalia, pima daraja, nani mzuri wa maneno? Sema waman ahsanu qawlan, ni nani mzuri wa maneno? Mimman daa ila Allahi, kunshinda yule anayelingania kwa Mungu, anaoita watu kwa Mungu. Na muadhini anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, anaita watu kwa Mungu. Mtu mwenye kuita watu kwa Mungu, mtu huyo si wa mchezo. Kwa hivyo waadhini wetu lazima wawe si watu wa mchezo mchezo. Isiwe mtu huja akaadhini hapa akitoka kwenye adhani, Mungu kaa uko wapi? Adhana ya dhuhuri ametupigia kwa sauti nzuri, adhana alasiri sauti ya kuchechemeka kwa stimu. Ushaona? Hakuna mchezo katika masala ya mtu kuitwa mlinganizi ama ulinganizi. Angalia, ndipo waadhini ni watu watakaokuwa na shingo ndefu siku ya Kiyama. Na waulizeni mashehe wetu, huku kuambiwa waadhini watakuwa na shingo ndefu siku ya Kiyama, watakuwa na shingo kana mijoka, takimbiza watu? Si hivyo, pana maana, pana maana, lakini ni maana mkondo mzima. Sitaki niuingilie kwenye mkondo, lakini amepewa daraja muadhini kwa sababu ni mlinganizi. Kwa hivyo hakutakiwi kwa mlinganizi kwenye ulinganizi wa watu kuja kuitikia mwito wa Mungu akafanya mchezo mchezo na propaganda nyingi katika adhana. Umeona? Yakisemwa haya hayasemwi kimizozo, yakisemwa haya husemwa kidaraja wa haya yalivyo katika dini. Sasa tukimjua mlinganizi wa kwanza kwenye ulinganizi wote, kwenye adhana, kwenye mambo mengine, yatakiwa mtu awe kinamna gani? Tayib, kutaguswa guswa tu katika kila upande. Waislamu watukufu, ulinganizi huhadid, huweka mpaka wa kiwango cha anachoita au anachokitaka kwenye njia, katika njia zozote na hasa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo itakuwa ulinganizi kwa mujibu wa neno la Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah, sema ad-da'watu ila Allahi hiya ad-da'watu ila al-imani bihi, kulingania kwa Mungu ni kulingania kwenye imani ya kumwamini Mungu. Wa bima jaat bihi rusulu, na yale aliyokuja nayo wajumbe wake. Hapa mimi kabla ajibu hili suala ya inwani ya khutba, ikiwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema ad-da'watu ila Allahi hiya ad-da'watu ila al-imani bihi wa bima jaat bihi rusuluhu, aliposema na alilokuja nayo na yale yaliyoletwa na mitume yake. Farrusulu wal anbiya'u Hum muballighu hukmi llahi tabaraka wa taala, mitume na manabii ndio wanaofikisha hukmu za Mungu. Zile hukmu za Mungu zitokazo kwake hufika kwetu kupitia kwa manabii, kupitia kwetu kupitia kwa mitume. Kwa hivyo manabii na mitume twaweza hapa ikawa jawabu ya kwanza imetoka, ndio wa kwanza walinganizi wa Mungu. Wa kwanza walinganizi ni manabii na mitume. Waislamu watukufu, ikiwa ulama wetu wametutafsiria wabima jaat bihi rusulu, na yale yalioletwa na mitume yake wao, wenye kulinganiwa ni kusimama pale pale waliposimamishwa na walinganizi wa kwanza, kwa sababu pale walipotusimamisha ndipo alivyotaka Mungu alowatuma wao kwa hii dawa tusimame hivyo. Rudi kwa mwadhini. Kwa hiyo tukisema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan faqala waqala innani minal muslimin, hapo ndipo tuliposimamishwa ya kwamba aya inasema hivyo na maana haya aya ni hivyo, na mlinganizi atake awe vipi? Kwanza asimame aliposimamishwa na yule aliyemletea ulinganizi huo. Kwa hivyo hapa kwa ufupi ufupi tu, Waislamu watukufu, itakuwa hakuna hata katika nidaul adhan, muito wa adhana, itakuwa haitakiwi kwanza kutia urembo wala kutia pozi nyingi, kwa kuanza kwa ambacho hakikuanzwa na mwalimu wa sharia. Huwa tukisikia katika adhanul fajr, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, shasema Allahu akbar, Allahu akbar. Shufta tayari ushaharibu katika mipango ya ulinganizi, hukusimama uliposimamishwa na Mtume. Wazi? Tukikoma kwenye adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, mafunzo yalothubutu kwenye haya ni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, mpaka mwisho. Na hakuna mtu ikimalizika adhani ati kwanza hata nswali ya Mtume, isipokuwa awe mtu uko kinyume, hakusimama aliposimamishwa na Mtume. Kwa hivyo changazo la kuwa kuna watu hawataki kumswalia Mtume ni changazo tu la kutia inadi duniani, waonekane watu waovu kwa sunna na hali ya kuwa wako waovu kwa sunna. Si tukimalizika Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, twamswalia Mtume kisha twamwombea Mungu asila, wala hatusikiki sisi sema Allahu akbar, Allahu akbar, jalla jalalu, hachukuambiwa, hatusemi jalla jalalu, hatusemi wala mwisho Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, hatusemi haqu la ilaha illa Allah, ni mpango. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, itakuwa hakuna. Si umeona sasa, mpaka kisha adhana imekuja na kuchefuliwa chefuliwa, lakini hakichefuki kilichochengezwa na Mungu. Kilichochengezwa na Mungu ni safi kabisa, hubaki kwenye usafi wake, hutujika kiovu kikabaki safi, kwa sababu hakilingani safi na kichafu, hakilingani kiovu na kizuri. Lakini angalia adhana itakiwavo, kwa kuwa ni moja katika ulinganizi, ukipiga adhana itakiwavo, roho makinika na wenye kusikia adhana makinika. Tumeelewana? Sasa ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa riwaya sahihi tulivyosimamishwa na Mtume. Lakini ukisikia tu ashhadu anna aliya waliyullah, ashhadu anna aliya hujjatullah, adhana ndefu kamba kana ima Na imara ya meli ama idau kabisa. Dini nzuri kusimama kwake pale pale alipotusimamishia mzuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mkondo tu katika mkondo wa dawa kupitia kwa mwadhini, lakini dawa kwa maana yake ambao ni shamil. Sasa dawa kwa Mungu kwa kujulikana kwake ni kule kusimama kwa kuamrishana mema. Halitakiwi hili. Muamrishe mtu mema ndiko kuchecha nao. Mkataze mtu uovu alonao, ndio balaa za dunia hii. Wewe utoke kwa roho safi tu umwamrishe mtu kadhaa kadhaa kadhaa, ikizita kwambia fanya wewe. Pia maneno matungwa, fanya wewe, mimi hufanya, mmekutaka na wewe ufanye, tufanye sote. Au hata kwenye mema, nkataze mtu uovu. Ndugu yangu, huu utesi ulioko kwa familia, kwa ndugu, kwa wahisani, kwa majirani, kwa michaa, kwa miji, kwa nchi, kwa dunia, ni mtu kumwambia mtu hivi ufanyavyo sivyo. Allahu akbar! Kwa nini umeniambia mimi sivyo? Nimekwambia sivyo ili na kesho ukiniona mimi sifanyi ndivyo, unaambie sivyo. Huko ndiko kuamrishana mema, ndiko kukatazana maovu. Ndiyo dawa iloletwa na mitume, ilotangazwa kwa neno la Mungu kwa 103 Suratu Al-Imran, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, watu hulinganiana kwa khairi. Twende Asheikh As-Sawaf nasema ulinganizi ni risala ya mbinguni kuletwa ardhini. Risala ya mbinguni kuletwa ardhini. Kwa hivyo kontroli zote za ardhini hukontroliwa mbinguni. Kwa hivyo wenye ardhini hawafai kuleta mchezo kwenye ramani hii, kwa sababu si ramani ilopangwa na bunge, si ramani ilopangwa na wabunge wala maminista wala wakuu wa jeshi wala maraisi. Ni ramani ilotoka kwa Rabbu samawati wal ard, Rabbu samawati alula, ndio aloileta ramani hii. Si ramani ya kuchezewa, ni wewe kwenda katika mpango maridadi unaoridhiwa na mwenye mbingu. Taib, ni hidaya kwa muumba kwenda kwa waumbwa. Jamani, hidaya kwa muumba kuja kwa waumba, kwetu sisi ni hidaya. Huu ulinganizi ni hidaya ulotoka kwa muumba. Muumba ni Allah, kuja kwetu sisi waumbwa ni hidaya ya Mwenyezi Mungu. Isitoshe, mpaka venye kuleta maana akasema wahiya dinullahi alqayyim, ulinganizi ni dini ya Mungu yenye msingi ilosimama kwa misingi, wa tariquhu almustaqim, na ni barabara yake Mungu iliyonyoka. Ndipo Mungu kachegua dawa, ulinganizi, akachegua barabara ya kufikisha kwake Mungu aliyetakasika, akaifanya dini dini ya Kiislamu, akawachegulia waja wake. Tusikizeni vizuri, sisi ndio waja. Akachuchegulia, hatukujichegulia. Venye dini tofauti tofauti ni dini ya kujichegulia mwenyewe. Mtu chegua kamwabudu mtu, mtu chegua kaabudu watu, mtu chegua kaabudu makaburi, mtu akachegua kaabudu maiti. Na mimi sisemi ya kwamba sioni kwamba kwa watu waabudu maiti, watu husujudia maiti. Asoona tumuonyeshe, aje tumuonyeshe, ndio tusikeuke mpaka katika masala da watu huabudu maiti, watu huabudu watu, watu huabudu makaburi, watu huabudu majini, watu huabudu marohani.
Watu waabudu mishumaa, watu waabudu chuachua, watu waabudu mijoka, watu waabudu mamba, watu waabudu mito, watu waabudu bahari. Twangoja na wenye kuabudu papa na mikizi na tota na mitokoza na tanganungu. Kisha uwezi, mimi siwezi kujasiri kusema kwamba kwa watu hao hivyo vote, kulluha asnamun tu'badu min dunillah, yote ni masanamu hao huabudiwa kwa siku wa Mwenyezi Mungu. Ndipo dawa hukumu yake ikawa ni wajibu kwa watu wote, ni wajibu kifaia kwa upande, na ni wajibu ujuban ainia ala kulli fardin, kila mmoja awajibika kufanya dawa. Kuna balaa, kila mmoja afaa kumfanyia mwenzake dawa. Sasa Waislamu, nimegusa tu kwenye maana ya ulinganizi, lakini tunaintafuta nani? Tunaintafuta ni nani mlinganizi wa kwanza kwa ndia ya Mungu? Wepesi, kwa kuwa sisi ni ummata Muhammad, twaweza kusema mlinganizi wa kwanza kulingania kwa Mungu ni mtume. Twaweza kusema hivi au vipi? Sisemi sivyo. Mlinganizi wa kwanza kulingania kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu kwa ummata Muhammad ni Muhammadu Rasulullah, lakini manabii na mitume wote ndio walinganizi wa kwanza wa kulingania watu katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Ukiangalia fiqh ya Qur'ani utakuta kuna sura imetaja mitume kwa silsila, hata kama si wote, lakini kisha kila Mungu alivonasa kuntolea hikaya mtume aliwaambia kaumu zake, ya qaumi, msimuabudu Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye. Mafhumu? Ukiangalia nafikiri katika suratu Hud kama sikukosea, ma lakum min ilahin ghairu, ni ulinganizi huo, kulingania katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu mitume wote. Ndipo hadithi zikaja, manabii wote ni ndugu, mama zao tofauti tofauti, lakini dini yao ni moja. Sasa sikiza makala ya ulama, wasema hivi: yuaddu rasuluna alkarim, huhisabiwa mtume wetu mtukufu. Kwa hivyo dai addaiya lazima ramani yake iwe ni ramani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye ramani yangu na wewe kuwa ramani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubinadamu utanipita. Iko siku tamkosea mtume kwa kumukhalifu, ima kwa kukusudia ama kwa kupichiwa na ubinadamu. Mara mmefanya sivyo alivyofanya mtume, hakuyambo huko. Nimefanya kibinadamu kitahamaka, nimefanya jambo ambalo silo alilolifanya mtume. Ukitanabahishwa, ni kweli hapa nimefanya uhalifu. Hakuyambo hapo kukosea kinamna hiyo. Lakini hivyo hivyo kuna kukosea kwa kukusudia kukosea, ama kuna kukosea kwa kuona si makosa nsawa hivi ninavyofanya. Hatari iko hapo, hatari iko hapo. Na wengi wetu mapenzi yao kwenye kujitahidi kwangu, wengi wetu mapenzi yao ni mapenzi ya kumpenda mtume baada ya kumpenda Mungu, ndivyo sivyo? Na wengi wetu mapenzi yao ni kusimama kwenye suna halisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo panapokukosea hukosea kibinadamu. Alaysa kadhalik? Tayib. Kwa hivyo mapenzi yetu sisi ni hapo, na sisi kuipenda suna, tuipenda suna kwa kite, tukijua juu ya kuipenda kwetu suna ubinadamu waweza ukapita tukakosea kwenye mambo fulani katika mambo ya sunna. Tukikosea twataka tusiwe wakaidi. Hapa si sawa kisuna, basi sawa ni hivi nkufanya lile ambalo ni sawa.
Alaysa kadhalik? Lakini siwezi nigawanye mimi ya sunna niwe nayo niyapende, pia ati na ya bida pia niwe nao niyapende. Haiendi dini kinamna hiyo. Tuwe ni waadilifu pia katika kuangazia kwetu watu kwenye hili swala la dawa. Mtume Muhammad ahisabiwa ni mlinganizi wa kwanza kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu na kwenye dini ya Kiislamu, na dalili juu ya hilo ni nidaa ya Mwenyezi Mungu kumnadi mtume kwa unabii, ya ayuhan nabiyu, ewe nabii, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, sisi tumekutuma wewe hali ya kuwa wewe ni shahidan, ni kweli, wa mubashiran, kweli ni mwenye kutoa bishara, wa nadhira, na ni mwenye kuhofisha, kisha wadaiyan ila Allahi biidhn, wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, na mlinganizi, na ni mlinganizi wa Mungu kwa idhini yake, na ni taa yenye kung'ara. Safi hapo Suratul Ahzab. Na Qur'ani tukufu ikakariri hii khitab kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa namna Qur'ani ilivyomuamrisha mtume da'wa kulingania kwa Mungu na kuendelea juu ya hilo na kuwata kugeuka kuwata ulinganizi. Na miongoni mwa hizi aya ni aya zinazofuata, ni mlango mrefu. Angalia Mwenyezi Mungu amwambia mtume, wad'u ila rabbika innaka la'ala hudan mustaqim, Hajj 67. Lingania kwa Mola wako mlezi, hakika yako wewe uko katika uongofu, tena uongofu ulionyoka. Sasa nani atakayeamua kumfuata mtume kwa lake akawa katika upotofu wa kupotoka? Na Mungu amesema kumwambia mtume, lingania kwa Mola wako mlezi, hakika yako wewe uko katika uongofu ulionyoka. Mwenye kumwandama mtume ataongoka, asomwandama mtume atapotoka. Na ndio huu potofu tuonao kwa wengi walopotoka kwa sababu wa kupotoa ya mtume, na wao wakapotoka ani siratil mustaqim. Moja, mbili, Qasas 87, wad'u ila rabbika wala takunanna minal mushrikin. Sikilizeni vizuri Waislamu, aambiwa mtume, lingania kwa Mola wako mlezi kwa taukidi, kisha ya katazo alomkataza Mungu, wala takunanna minal mushrikin, na usiwe miongoni mwa washirikina. Ukilingania kwenye ndia Mwenyezi Mungu, jiepushe na ushirikina. Lakini angalia ushirikina kwa mizi yake, ushirikina kwa vigingi vyake, utakuta viko kwa mashekhe, baadhi ya mashekhe wa Kiislamu, walimu wa Kiislamu, na bango lolote ulionalo limekitwa kwenye nazi ama kwenye gongo la kwenye nguzo ya spaki hizi stima, utakuta kibao. Tena angalia kile kibao cha tangazo la waganga wa Kiislamu, kibao chenyewe cha kukanavi kanavi kama alivyokanavi ule nchao. Umeona? Sasa kile kibao chenyewe hukwambia kwamba ndo kwangu nchafu, kwa sababu hata mwenye kutangaza biashara yake, biashara mzuri hutangazwa kwa uzuri, au si? Angalia petrol station namna watu wanavyoshindana shekhe, hupambwa kweli kweli. Hata wewe ukitaka kwenda kujaza petroli wataka usimame kiasi dakika 10 tu huiangalia, ni kuvutia wateja, kuvutia wateja kwa kadhi ya ushirikina, kwa kibamba cha yani mpahala pa kutupwa tupwa chakachaka, kibamba sampuli sampuli kimekitwa kimeandikwa maandishi yale yale ya kigangaganga. Achimi ni tabibu wa Kiislamu, tabibu wa Kiislamu, tabibu wa mashetani wa kishetani, tabibu wa mashetani.
Njoo kitaka kazi, wachwa wana kazi hunukanda, ndo taka kazi, ndo wataka vyeo. Nchupa cha cheo kwanza sichatapa chile kazi, kisha ndo ntafutie cheo. Hakuna kazi, ni udhia na wasu tu na tenge na tahanani. Wachu hawaichambui kazi kuu imekuwa sasa mvengi wetu sisi upicha wakiomba. Siku ya Ijumaa imekuwa ndio siku sasa imefanywa hususia, awacho kuingia barabarani omba, kisha uandise dhibamba zako za ukwayu pale, ukitaka kazi ndo ukitaka nini wewe mwenyewe. Subhana subhana man, hatutaki kunena mengi kwa sababu sio kwa venye dhibamba wengine wewe kuswali Ijumaa hapa. Hata hamna joto. Ikiona kibamba chako na kuja kuswali Juma, ukitoka ndaka kibika nundo tu, ukikokoe basi sema nimefaidika kwa dawa. Wad'u ila rabbika wala takunanna minal mushrikin. Na ushirikina umejaa kwa Waislamu. Ushirikina umejaa kwa nani? Tuko katika fadhila za dawa. Hatari iliyoko ni kwa kuwa mtu au swali swala tano na una bonge la hirizi, ni hatari shekhe. Mimi kwetu kule katika msikiti fulani ambao katika misikiti inayohusu tulikuwa tukiswali swala ya Isha. Nimalizie swali swala ya Isha, kuna mtu nzima mmoja mbele yangu akipiga sijida shekhe. Manake mseme kwamba kulimuonaje? Nilimuona, nilikuwa nyuma yake wakati tukitoka katika sijida twenda kwenye raka ya pili. Ile kunyuka si lazima kwanza utaenda mbele hivi, upige breki kisha ufanye nini? Kama utapishie geli mjisu la kuangua nazi, si lazima kitwa kitatoka, utasema nzee utapisie geli hapa. Au kama mathalan ni intelligence wewe nini nini, ukisujudu hivi kama pistol ikiweka sawa sawa, ni lazima itatoka. Tutafanya wasiwasi do huswali na sisi na kumbe ndo kachero, au si? Rafiki yangu we, mtu nzima akitoka kwenye sijida ifundo likanyuka hivi, kamwangalia, hunsaidii ama ni ngema? Hamwata mpaka alipotoa salamu. Ndawa sio? Na ni mtu anayenihusu. Nilimwambia mzee, salamu alaikum, afwan, nikione kitu hapa kikitoa kitu hivi hapa, kitu gani? Ustadh, ustadh, tusameheane. Ah, mbona unaambia tusameheane? Tumekoseana ni samahani, ndio ukweli, niko katika mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisemi kufanisha. Akaniambia tamuomba Mungu msamaha. Akaambia muombe nini? Akaambia nilidanganyika. Ah, ulidanganyika kwa nini? Akaambia ni hirizi. Ah, nchu nzima imi sikuiva, imi na bunduki. Hiyo ni hirizi. Na kupitia kwenye hirizi yako wewe mara nne umesema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haikuwa kuwa umejitambua, enda katukue geli sasa, kisu ama makasi, uitapike hapo ikate, na katika kuikata sema hivi: wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, hawaamini wengi wao kumwamini Mungu isipokuwa washirikina. Toba yako. Lakini alikuwa mstaarabu, aliikata, na baada ya kuikata ndiye nchu nzima ninayoijua alokwenda mbele za haki, na amesoma Bulughul Marami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Watu huiga hayo. Sisi si wachunguzi wala hatukuambiwa hayo, dhana zetu ni nzuri kwenu, lakini sijui la Mungu, pengine twasali hapa kwenye viuno vya watu pana hirisi, lakini kama ni kuichunguza, itazame mwenyewe, itazame mwenyewe ikiwa unao. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Misikiti mitakatifu tunataka tuitakase na ushirikina, na moja katika ushirikina ni shirki ya hirizi iliyotopekea kwa waumini. Wana hawana pumzi, wana upicha wakiharia, wana upita maskini homa, hawangiruhu nini, na wewe umemfunga hirizi. Ukimwambia mbona huyu mwanao umemfunga hirizi, kimfungu wa hupata tabu. Kumbe tabu alionao nkubaki kwake na hirizi nkweli. La mtume wangu kawapi se Imran ibn Hussein alayhi kadhalik.
Kaonekana tu amefunga kijuzi fulani. Alipoulizwa na Mtume, haya, mbona umefunga? Akasema, mimi nimefunga kwa kuchelea unyonge na udhaifu ili usinifikie. Aliambiwa ng'oa, itoe. Takauelewa aliambiwa na nani? Itoe. Haikuzidishi isipokuwa unyonge. Na hapa kwa Mungu, lao utakufa na iko kwenye mwili wako, hutafaulu kabisa. Tufaulie sisi? Hatukufaulu. Kwa nini hatukufaulu? Hirizi ni nyingi. Wad'u ila rabbika wala takunanna minal mushrikin. Akaambiwa Mtume, fad'u wastaqim, lingania kisha, lingania kisha kuwa na msimamo. Hautaki ulinganizi na msimamo wa kuridhisha watu. Mwanadamu aliridhishwa nini akaridhika? Ridha nnasi ghayatun la tudrak. Ukiwa lengo lako katika dawa yako wataka kuridhisha kila fulani wasiudhike, ufelie, ufelie, ushindiwa na chombo hujakiondosha, kisha toa sura za kushindwa. Kwa nini? Kwa sababu humwengi Mungu wa watu, waangalia watu. Fad'u wastaqim kama umirtu. Mwisho na hitimisha kwenye mengi. Qul, sema Muhammad, innama umirtu an a'budu Allaha, hakika si jambo lingine nimeamrishwa kumwabudu Allah, wala ushrika bihi, wala nsishirikishe yeye. Kwa hivyo ilaihi ad'u, kwake nalingania. Ulinganizi wangu nalingania kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye atakaye ulinganizi na mimi nitalipwa na yeye. Kisha kuambiwa hivi, nina haja gani ya wachu? Mtu kusema ule ni hivi, Sheikh Bahero ni hivi, Sheikh Bahero nataka nini kwako? Hasi mambo kutahajiana. Kiangu tahaji pana miukwayu nao takupa, sina sikupi, au nao sikupi. Si hayo. Hayo mambo ya kutuma thawabu za Mungu. Kutuma thawabu za Mungu, mwenye kufanya humfanyia Mungu, afanyie watu. Tumeharibikiwa kwa sababu ya shitaha zetu. Shitaha zetu ndio zituharibu. Huyu rafiki yangu siwezi kumwambia, huyu nilifanya naye kazi pamoja, kwa hivyo sasa haribu potelea. Nani? Hizi shitaha katika dini zimeharibu mambo. Qul innama umirtu an a'budu Allaha wala ushrika bihi ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab. Ahadith na mengineyo na mashairi ni mambo mengi, lakini jua walinganizi ni mitume, na mtume pia Muhammad ahisabiwa mlinganizi wetu wa kwanza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fanana na mtume, kama humpati usimkose kwa yote. Yaandame ya mtume, ukiyakosa yote taapata japokuwa kidogo. Simama waliposimama watu, kwani walikuwa kwenye ujuzi kwa pale waliposimama, kwa sababu walisimamishwa na mtume, na mtume kasimama kwa wahi wa Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim.